Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya leo tuko kwenye ugawaji wa chakula kwa wanaostahiki, maskini, madhaifu na wale wasiojiweza. Amana kama hii nimepata mimi kutoka kwa dada yetu, mama yetu ambaye kwamba yuko Dubai, ambapo kwamba chakula kama hichi kuna watu walichangia na kumfikishia yeye amana na yeye kuweza kununua chakula na kuweza kufikisha upande wangu. Amana kama hii ama chakula kama hichi kimechangiwa na ma brothers na sisters from Dubai, Saudi Arabia, Kuwait, Malaysia, Singapore, UK. Walimuunga mkono kumsupport ndugu yetu ambaye kwamba yuko Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na Mwenyezi Mungu aitakabali sadaka kama hii. Kiuhakika wamefanya jambo kubwa sana. Iftari ambayo kwamba wao wameitoa ni iftari nzuri, na Mungu awafanyie mazuri kama walivyofanya uzuri kwenye kufuturisha kwa sampuli kama hii, bali kwenye ugawanyi wetu wa chakula safari hii tutaweza kuwagawanyia familia 50, kila mmoja ataweza kupata chakula. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, Takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe masho.
Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio.
Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama. Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa, hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa.